Kama mtu akikwambia kazi ni baraka, inawezekana kwako isiwe kitu halisi, kwa sababu unahitaji hela ya kula, unahitaji hela ya kuvaa, unahitaji kulipa kodi, unahitaji kuchomoka kwenye majanga mbalimbali ya maisha. Kwenye hii session tunaenda kuangalia picha kubwa nyuma ya kazi, kwa sababu ni kweli kwamba tunafanya kazi ili tuweze kupata pesa kwa ajili ya kumudu gharama mbalimbali za maisha, lakini kazi haiishii hapo. Kazi ni kitu kikubwa zaidi ya kulipa gharama mbalimbali za maisha. Tutaenda kuangalia mambo matano ya msingi ambayo yanaenda kufichua ukubwa na maana halisi juu ya kazi. Jambo la kwanza la msingi unaotakiwa kulitambua kuhusu kazi ni kwamba kazi ni kitu cha kwanza ambacho mtu alipewa na Mungu. Mungu baada ya kumaliza uumbaji, kitu cha kwanza ambacho alimpatia mwanadamu ni kazi. Kwa hiyo kazi sio wazo la uchumi, kazi ni wazo la Mungu. Kazi tunaweza tukasema ni baraka kwa sababu kazi imetokana na mawazo ya Mungu. Kwa hiyo wewe haufanyi kazi kwa sababu una njaa. In fact, uko hapa duniani kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo kama kwako kazi bado ni kipengele ambacho kinaonekana kama ni shuruti, ni lazima, ni wakati sasa wa kuanza kuchallenge mawazo yako, kuanza kuiona kazi kwa mtazamo ambao Mungu aliiona, kwa sababu jambo la kwanza Mungu kumpatia mwanadamu baada tu ya kumuumba, alimpatia bustani ili aweze kuilima na kuitunza. Na ile kumpatia mtu bustani ili aweze kuilima na kuitunza ni kielelezo cha kuweza kumkabidhi nchi. Ndiyo kazi maana yake, tumekabidhiwa nchi ili tuweze kuamua kitu chochote kinachoweza kutokea hapa duniani. Ndio maana Mungu alisema lolote tutakalo omba liweze kutokea hapa duniani litatokea, na lolote tutakalofunga lisiweze kutokea hapa duniani halitatokea, kwa sababu tumepewa kazi, tumepewa jukumu la kuweza kuhakikisha tunatawala, tunaongoza na tunakuwa na mamlaka hapa duniani. Kwa hiyo jambo la kwanza unalotakiwa kulitambua, kazi imetokana na Mungu. Kazi sio wazo la uchumi. Kazi sio namna ya kuchomoka kwenye majanga. Kazi ni agizo la kwanza la Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo ni kama tunaweza kusema mwanadamu aliumbwa kwa ajili ya kufanya kazi. Jambo la pili la msingi unaotakiwa kulitambua kuhusu kazi, kazi ni baraka. Mungu anasema nitaibariki kazi ya mikono yako. Anaposema nitaibariki kazi ya mikono yako, anahitaji kuwa unafanya kazi ili aweze kukubariki. Watu wengi wamekuwa wanakimbizana na kutamani kubarikiwa, wanaomba kila siku baraka, wanaomba miujiza, lakini mwisho wa siku Mungu huwa hateremshi miujiza yake kwenye vitu empty, anashusha miujiza kwenye kazi ambayo unaifanya. Ukija kuangalia historia utakuja kuprove kwamba watu mbalimbali walipokea baraka kutoka kwa Mungu kwenye kazi zao. Kama kuna sehemu kubwa ambayo unaweza ukapokea muujiza, ambayo unaweza ukapokea baraka, ni kwenye kazi yako. Kwa hiyo kazi ni baraka, kazi sio laana, kazi sio shuti. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa sababu kazi ni baraka na Mungu ameagiza na ataibariki kazi ya mikono yako. Jambo la tatu la msingi kuhusu kazi, kazi ni utumishi. Unapokuwa unafanya kazi, haufanyi kazi kwa ajili ya maslahi yako peke yako. Unafanya kazi kwa ajili ya maslahi ya wengi. In fact, unapokuwa unafanya kazi, kuna watu wawili ambao unakuwa unawatumikia. Moja, unakuwa mtumishi kwa Mungu; mbili, unakuwa mtumishi kwa wanadamu. Na ukija kufuatilia taasisi zote ambazo zimefanikiwa vizuri, zimefanikiwa kutimiza hiyo picha, utakuja kugundua zinahudumia watu wengi sana. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa au kutoboa kwenye kazi yako, unatakiwa kuapply kanuni ya utumishi, uweze kutumikia watu wengi, na kadiri ambavyo unaongeza idadi ya watu unaowatumikia kwa kitu unachokifanya, ndivyo ambavyo unafungulia milango ya mafanikio kwenye kazi yako. Jambo la nne kuhusu kazi, kazi ni utajiri. Mungu anatoa ahadi nyingine, anasema mimi ni Mungu ambaye ninakupa nguvu za kupata utajiri. Unapopewa nguvu za kupata utajiri, lazima uweze kuzitumia kuweza kufanya kitu ili uweze kutajirika, na hicho kitu ni kazi. Ni jambo la hatari sana kuona mtu anaomba kupata utajiri bila ya kuwa na kazi anayoifanya, kwa sababu Mungu hajawahi kumpa mtu utajiri kutoka mbinguni akashusha mafurushi ya hela, mafurushi ya mifuko ya dhahabu na vitu mbalimbali. Hawezi kushusha mafurushi kutoka mbinguni. Anachokifanya, anakupa baraka, anakupa nguvu ambayo inakupa uwezo wa kufanya kazi, na hiyo kazi unayoifanya itakupa matokeo ya utajiri. Kwa hiyo Mungu anatoa ahadi ya kukupa nguvu ya kuweza kupata utajiri. Kwenye kazi yako kuna utajiri. Jambo la tano na la mwisho, kazi ni afya. Ukifuatilia, wanasayansi wanathibitisha kwamba mwili unaofanya kazi unakuwa na afya kuliko mwili ambao unakaa lele mama. Watu wawili ukija kuangalia, mtu mmoja ambaye anafanya kazi utakuja kugundua ana mwili imara, mwili wenye afya, na mwili wake unaweza ukasurvive kuweza kuishi miaka mingi, tofauti na mtu ambaye anakaa bila kufanya kazi, mwili wake unakuwa ovyo ovyo na mwili wake unakuwa dhaifu. Kwa hiyo kazi ni afya. Kama unataka kuishi maisha marefu hapa duniani, hakikisha unafanya kazi. Kwa kutumia hayo mambo matano ya msingi, nina uhakika kama ukiyachukua na kujichallenge mitazamo yako, kuchallenge imani yako, kuchallenge namna ambavyo unaamka asubuhi kuingia kwenye kazi, ni jambo tu la muda mfupi, kwa sababu utafanikiwa hakika. Mungu ametupa nafasi ya kuweza kutawala, kuweza kuwa watu wakuu na kuweza kufanikiwa hapa duniani kwa kufanya kazi. Kwa hiyo kazi yako sio kwa sababu ya matatizo, sio kwa sababu ya njaa. Kazi ni baraka, kazi ni utajiri, kazi ni utumishi, kazi ni agizo la Mungu kwa mwanadamu. Thank you so much kwa kuwa nami, tukutane kwenye session inayofuata.